Mtu kakaa tu, Yesu ninyandue, Yesu ninyandue, unamsikizisha nani? Kwangu mimi niseme tu wajitafakari wenzetu wa Kenya, especially wasanii na mashabiki ambao wanamsupport Willy Paul, wajitafakari kwa wanachokifanya, wanakosea. Msanii mimi ukiniuliza hapa anayefanya vizuri kwa Kenya sasa hivi ni Bien labda na Khaligraph Jones. Huyo Willy Paul ndo kabisa kashapotea, sijui anaimba gospel, sijui anaimba vitu gani.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview na kutanisha na mshikaji wako wa maana kabisa hapa, Mr. Pimbi. Tunapiga naye story hapa, ni mambo mengi sana yametokea juzi kati. Tumeona kile ambacho Kenya kimefanyika, Willy Paul pamoja na mwanamuziki Diamonds, Eric Omondi na watu wengi Kenya of course wamecomment na kumlaumu mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikuwa amefanyiwa na Willy Paul kuletewa vurugu. So uamuzi wa Diamond ikawa ni kuamua kwamba asiperform show kwa sababu aliletewa disrespect kwenye wakati wake wa kuweza kuperform. Willy Paul pia na yeye mwenyewe akawa anajitahidi kung'ang'aniza ili aweze kupanda kwenye stage aweze kuperform. So tunaona jinsi gani ambavyo chuki ya Wakenya ambavyo wamekuwa wakionyesha wazi na kuzungumza kwamba nchini kwao mziki wa Kenya unatakiwa uwe wana play kuna radio, television kwa asilimia 75. So wabongo wamezungumza kwamba mbona wao tukija kuwapokea kwa Tanzania tunapiga kazi zao fresh na tunawapokea katika ukubwa ule ule ambao wako nao. So tuko na Mr. Pimbi hapa tunapiga naye story. Mzee wangu, mambo vipi?
Good good, ni aje?
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Mbona tabasamu kama lote mzee wangu?
Sasa nimemuona mama watoto.
Ah, umeona mke wako?
Sabuni ya roho nimeiona.
Na unampost sana, unampost sana huko status. Watu tunauliza Mr. Pimbi kapoteza mke anamtafuta.
Yeye mwenyewe kaniona katabasamu, raha sana maisha haya.
Okay. Sawa, Mr. Pimbi, hebu tuende kwenye mada moja kwa moja. Nadhani umeona zile clip ambazo zimetokea huko Kenya na namna ambavyo Wakenya wamezungumza kwa namna ambavyo Diamond alireact kushuka kwenye stage pasipo kuperform baada ya kufanyiwa vurugu na Willy Paul. So mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili jambo?
Nadhani nimepitia, mimi nashukuru Mungu sikufanya interview mapema, na kuto kufanya interview mapema kumenifanya kusoma kila kitu kwa undani zaidi. Kuto kuongea mapema imenipa nafasi kubwa sana ya kuelewa vitu. Kwanza nimekuja kuelewa baadhi ya Wakenya wana jealous na baadhi ya wasanii wa Kenya wana jealous na wasanii wa Bongo kutoka TZ. Baadhi yao. Kwa sababu sikuona sababu ya Willy Paul kuleta vurugu. Kwanza we ni msanii mkubwa, tuko pale Kenya, kwa nini ulete vurugu? Yaani mkute huku Harmonize anasema analeta vurugu eti kisa Diamond kaanza, au Diamond anasema kisa Harmonize kaanza. Hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi kabisa. Mimi nilishangaa sana. Ukiangalia level aliyokuwepo Diamond na level aliyokuwepo Willy Paul ni mbingu na ardhi. Siku zote msanii mkubwa anakuwa na first priority kuliko msanii mdogo. Dunia haiko sawa kwenye masuala ya level, status. Dunia haiko sawa hata mara moja. Diwani akikaa hapa na mbunge akakaa hapa, huduma nyingi na bora zitaenda kwa nani?
Kwa mbunge
Kwa nini?
na wadhifa fulani kicheo.
Kwa nini diwani hawezi kupewa security lakini mbunge anapewa security ama waziri anapewa security? Life is about levels. Life is about status. Yaani watu lazima wajue kwamba kuna level fulani mtu lazima apendelewe. Lazima awekwe katika level yake aliyokuwepo nayo. Nimesikia vurugu, oh, sijui Diamond, yeye Willy Paul alitaka aanze yeye afu afuate Diamond wa mwisho. Wakati huo waandaaji wa show wakataka apande
Diamond.
Diamond. Watu hawaelewi. Willy Paul upo uwezekano aligundua kabisa kwamba akitangulia Diamond kuimba alafu mimi niwe wa mwisho, nani atakayebaki kwenye ile show? Nani atakayebaki amsubiri Willy Paul?
Na si yuko nyumbani pale, wa nyumbani hutunzwa.
Kwa Diamond unasema huko nyumbani, ile ni sawa na Simba au Yanga. Yaani ukiwa nyumbani kwako ni wewe uko ugenini tu.
Kwa hiyo binafsi nimeshangazwa sana na discipline ya Willy Paul, lakini watu waliomzunguka pia walishindwa kumhendo kijana wao. Mwisho wa siku amezua taharuki. Wakati mwingine unahisi kama Willy Paul alikuwa anatafuta trending, alikuwa anatafuta namna ya kutrend kupitia Diamond Platnumz, na kuna baadhi ya clip mimi binafsi nimeziona kwenye mitandao mbalimbali hapo awali ambayo inaonyesha alianza vurugu za kumkebei Diamond muda mrefu. Kwa hiyo hii imenishangaza sana na nimesikitika sana kuona kwanza hata Wakenya baadhi yao wameanza kumshambulia Diamond Platnumz bila kuelewa. Yaani hata kama Diamond alifanya vile kweli, yuko sawa kutokana na level yake. Sisi tumeona wakina very good idea. Chris Brown alikuja Kenya kuperform. Wale wasanii wa Kenya walipata huduma sawa na Chris Brown?
Nope.
Haiwezekani. Unaweza ukampandisha kwanza nani Chris Brown. Yaani Chris Brown atajisikia kupanda vile anavyotaka yeye. Akiamua mimi nitakuwa kwanza kwenye show, nobody ataanza kuuliza kwa nini anakuwa wa kwanza kwenye show. Akiamua kuwa wa mwisho kwenye show, hakuna atakayeuliza kwa nini Chris Brown anakuwa wa mwisho kwenye show. Why? Level.
Ana deserve.
Level aliyokuwepo nayo.
Unafikiri kwa nini wasanii wa Kenya wamekuwa wakilalamika kwamba kwao kule mziki wa Tanzania umekuwa ukipewa airtime sana, kuna radio pamoja na television, hadi ameanza kuweka hizi kampeni kwamba play Kenya music, sijui play Gengetones, vitu kama hivyo. Unafikiri kwa nini?
Umeuliza swali zuri sana ambalo nimekuwa nikilitamani kuulizwa. Iko hivi, way back, tunarudi nyuma kidogo. Muziki wa Kenya ulikuwa umesogea zaidi ya muziki wa Tanzania. Wakati huo wakina Prezo, wakina Nonini, Amani na wengine kibao ambao walikuwa na wasanii wa Kenya walikuwa wanafanya vizuri. Wale wakina nani, kuna yule jamaa nasinzia nikikuwaza, ye pamoja na mke wake Nameless, pamoja na yule bidada anaitwa mke wake anaitwa nani ule wa Kenya.
Nameless.
Sasa ukiangalia kipindi kile Wakenya walikuwa wako juu na sisi tulikuwa tunaenda kujitafuta kwa Wakenya, tunaomba kolabo kwa wasanii wa Kenya. Umeelewa? Na kuna wakati wa Kenya walikuwa wanakuja kupiga show hapa Tanzania kuliko sisi tunavyoenda kwao. Na walikuwa wanapewa nafasi kubwa kutokana na ukubwa waliokuwa nao.
Video production tu ya Diamond ambayo ilikuwa na quite kali my number one ilienda kushutia Kenya ile ya kwanza kabisa.
Yes, ilienda kushutiwa Kenya. Kwa hiyo Kenya wao wenyewe walishatupiga bao muda mrefu.
Gopa videos.
Sasa kilichotokea ni nini? Mbona sisi hatukuanza kuandamana kusema play music, play Tanzania music? Mbona wasanii hawakulalamika kwamba wasanii wa Kenya wanapendelewa, wanalipwa hela nyingi, wanaalikwa kwenye show, wao ndo wanakuwa main kwenye show? Mbona Watanzania hawakulalamika? Waliwekeza kwenye jitihada, wakawekeza kwenye ubunifu, wakawekeza kwenye bidii, wakafanya kazi kwa bidii, wakafanya mapinduzi makubwa ambayo tukaja kuwafunika wenzetu Kenya, Uganda walikuwa wako juu, Rwanda, Burundi, wote tukaja tukawafunika na nchi zingine.
Mr. Pimbi, hebu tuizungumzie kauli ya Eric Omondi, na ukizingatia Eric Omondi ni mtu ambaye pia amekuja Tanzania mara nyingi sana hapa kufanya stand up comedy, amekuwa akipokelewa kwa ukubwa sana. So hata Diamond pia amekuwa akimsupport Eric Omondi, amekuwa akija hapa nyumbani anafanya vizuri. So imeonekana kama Eric Omondi pia kama ameonekana kama ni mchonganishi fulani hivi kwa comment zake ambazo alizoweka kwamba Watanzania wakienda Kenya wanapewa maandalizi makubwa backstage, wanapewa vinywaji, wanapewa rinzi, lakini wasanii wa Kenya wanawekwa tu kama kukusanywa fulani hivi, no vinywaji, no security. So watu wamemkosoa Eric Omondi kwa kusema kwamba ni labda ni mtu mchonganishi. Tubaki kwenye kauli za Eric Omondi. Kwa kile ambacho umeongea Eric Omondi, yuko sahihi ama ni kweli wewe hata wewe kwa upande wako unaona kwamba kuna namna fulani amefanya uchonganishi?
Naomba ashikilie hiyo point ya Eric afu nimalizie point yangu. Kwa hiyo wasanii wa Bongo Flava wakapambana kuinua mziki wao, wakapambana kuinua brand zao. Ikafika mahali sasa mziki wa Bongo Flava ukawa mkubwa kuliko mziki wa Kenya, ukawa mkubwa kuliko Uganda, hatukulalamika, hatukulaumu Kenya wanapendelewa. Tulipambana kutengeneza mziki wetu. Tukatoka hapo, stand up comedy Tanzania ilikuwa haina nguvu. Hakuna Mtanzania ambaye alikuwa na uwezo wa kuandaa stand up comedy akaingiza watu na kujaza mkumbi. Tulikuwa tunawaita Wakenya, Waganda, wa Nigeria.
Huyo Eric Omondi kaja mara kibao. Nani alilalamika comedian? Kwamba jamani, mnawaleta wa Kenya, mnawaleta Waganda, mnawaleta wa Nigeria, mnakuza sanaa ya Kenya na Uganda. Nani alilalamika? Waligundua madhaifu yao, wakapambania madhaifu yao. Leo hii hizi stand up comedy watu hawamwaliki Eric Omondi. Wapo wakina Koi Mzungu, wakina Ndaro na wengine kibao wanafanya vizuri, wamefanya mapinduzi. Sasa kama sisi tulielewa na hatukuwa wakali, yeye Eric Omondi anapaniki nini? Mbona kuna muda wao ndio walikuwa wanakuja wanachukua dili za uchekeshaji na Watanzania wapo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Eric Omondi alishatengeneza level, alishatengeneza status ambayo huwezi kumfananisha na Mtanzania yoyote. Kwa hiyo ulivyofika muda Watanzania wamekuza vipaji vyao, leo hii hatumuiti Eric Omondi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Eric Omondi pamoja na wenzake, hakuna haja ya kuchukia. Hakuna haja ya kuanza kutengeneza kampeni sijui play Kenya music sijui play nini. Tengenezeni mziki mzuri.
Na miziki yao ndio Yesu ni nyandue. Oh, Yesu ni nyandue.
Sasa Yesu ni nyandue, unaenda kumsikilizisha nani hapo?
Ndugu zetu hatari.
Mtu kakaa tu Yesu ni nyandue, Yesu ni nyandue, unamsikilizisha nani?
Okay. Na hebu ile ukimwangalia Willy Paul Msafi mwenyewe anajiita jina fulani hivi kutoka usafini kwa Diamond. Unahisi huyu mshikaji beef yake kubwa sana na Diamond nini? Kwa sababu umezungumza hapo kwamba kuna clip zake nyingi pia Willy Paul zimeonekana kama alikuwa anatafuta attention kwa Diamond. Hata Diamond kwenye comment amesema kwamba bwana mdogo akitafuta kiki. Mara nyingi sana imekuwa nikimkwepa. So unahisi Willy Paul anataka kitu gani kwa Diamond?
Nadhani Willy Paul anatafuta trending, alafu namna ambavyo anatafuta trending anakosea. Angeweza tu kuongea na Diamond au akaongea na kina Mbosso au akatafuta trending kupitia msanii yoyote kwa mazungumzo na makubaliano. Kusingekuwa kuna shida. Wapo dada zetu hawa, angekuja akaweka hela mezani akafanya nao trending na angeenda mjini vizuri tu na angepata show hata za Tanzania. Kwa hivyo kwangu mimi niseme tu wajitafakari wenzetu wa Kenya, especially wasanii na mashabiki ambao wanamsupport Willy Paul, wajitafakari kwa wanachokifanya, wanakosea.
Kwa nini Willy Paul hajafikia ile level ya kushindanishwa na Diamond? Kwamba sasa tuwaweke kuna mizani sasa labda tuwalinganishe. Willy Paul hajafikia hiyo hatua kuweza kushindana na Diamond kwa sababu ushindani lazima uwepo. Tuangalie namna hiyo.
Unaenda mbali sana kumshindanisha Willy Paul pamoja na Diamond. I think Willy Paul anapaswa kushindanishwa na kina Kusa.
Okay.
Willy Paul bado mziki wake huwezi kuufananisha na mziki wa Jay Melody. Bado hata level ya aliyokuwepo Jay Melody Willy Paul hajafika. Usizungumzie kina Mario, sio kina nani, sio kina Ibra, sio kina nani. Nadhani Willy Paul level yake labda ni Kusa. Hata Kusa naye ukipima maji na unga unamwona Kusa yuko juu kwa Willy Paul.
Okay. Watu wametafsiri kwamba hii labda next time Diamond hawezi kwenda tena kuperform labda Kenya, labda kulingana na hili ambalo amelifanya, labda level yake kule Kenya itashuka, mashabiki watamdisrespect, hata kama siku nyingine akiitwa kwenye show mashabiki hawataweza kwenda kutokea. Hii inaweza ikatokea?
Maji yanaua watu na moto unaua watu. Umeshawahi kuona watu wanayaepuka maji?
Hapana.
Diamond haepukiki. Hakuna namna ambavyo Wakenya wanaweza kumuepuka Diamond. Hakuna namna Wakenya wanaweza kumuepuka Harmonize, Diamond, Rayvanny, wakina Mario. Ni watu ambao wameshajipambanua. Ni watu ambao ukiwa na show unatamani, kwa sababu hao waandaji wa show wanahitaji na wenyewe warudishe fedha yao. Wanairudishaje fedha yao? Lazima waweke wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa ni nani na nani? Diamond, Harmonize, Rayvanny. Angalia wasanii walioenda kuperform Kenya. Show ilikuwa ni ya Kenya. Wasanii wangapi wa Tanzania wameenda kuperform? Watatu. Zuchu, Rayvanny, Diamond. Uongo kweli? Juzi kulikuwa kuna show hapa. Msanii wa Kenya alikuwa mmoja tu. Naye ni Bien. Msanii mimi ukiniuliza hapa anayefanya vizuri kwa Kenya sasa hivi ni Bien labda na Khaligraph Jones. Huyo Willy Paul ndo kabisa kashapotea, sijui anaimba gospel, sijui anaimba vitu gani.
Yeah. Na jamaa design fulani hivi ilivyopigwa nyimbo yake ile ambayo alishirikishana na Rayvanny, akasema hebu DJ, hebu nitolee takataka hizo. Huyo jamaa sijui yuko vipi.
Ana matatizo ya akili, atolewe takataka kitu gani?
Okay.
Ana matatizo ya akili. So kwangu mimi naona Wakenya hawatakiwi kuanza kutengeneza chuki, hawatakiwi kuanza kutengeneza bifu, uko na kichwa la miguu. Ni kuboresha muziki wa Kenya.
Hebu tupe sababu zingine ambazo zinasababisha mziki wa Kenya usipenye kama ulivyokuwa unapenya vile kipindi cha nyuma. Walikuwepo wakina Nonini, wakina Jua Kali, wakina Nameless, wakina Amini, yule mwanamke ambaye aliwahi date na legend hapa kwetu AY. So kipindi kile kulikuwa na wasanii wengi, top list yao ilikuwa ni wasanii wengi. Sasa kwa nini wanashindwa kupenya?
Kwanza, sehemu ya kwanza, wakati muziki wetu wa Bongo Flava huko chini, watu walikuwa hawawekezi fedha katika muziki. Kwa hiyo kilichosababisha muziki wa Bongo Flava kupenya kwanza ni kuwekeza fedha, kitu ambacho kimesaidia sana muziki wa Bongo Flava. I think Wakenya hawainvest pesa katika muziki wao. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinawaua sana. Lakini pia Wakenya kitu kingine ambacho kinawakandamiza ni staili yao ya uimbaji. Ni kama imeshachokwa ile, kwa sababu tangu zamani wanaimba vile vile mpaka leo wanaimba vile vile. Kwa I think na wao wanatakiwa kubadilisha taste ya music. Ukiwasikiliza Wakenya, nani anakuimbia mapiano? Nani Kenya anakuimbia mapiano? Muziki wa sasa hivi unaofanya vizuri ni mapiano. Lazima uende kutokana na nyakati. Wewe huwezi kusema eti mimi siwezi kuimba mapiano, sio muziki wetu. Stupid. Huwezi kuimba mapiano eti kisa sio muziki wako. Huo muziki unaoimba wewe hata kama unaisema ni Bongo Flava ni ya kwako wewe. Kenya wanatakiwa waweke bajeti kwenye muziki wao. Hawaweki bajeti. Ukiangalia hata video zao, wanashuti chini ya miti. Mtu tu yuko barabarani anashuti tu wimbo umetoka. Angalia Watanzania wanavyo invest muziki wao. Umeelewa? Lakini pia angalia Wakenya wana kolabo gani kubwa. Umeelewa? Style ya uimbaji wao imekuwa imezoeleka. They have to change it. Watu wanaimba mapiano, watu wanaimba masebene. Diamond anaimba sebene, Harmonize anaimba sebene. Kwani ni wa Kongo? Lazima uchanganye ladha tofauti tofauti. Kuna watu wako Kongo wanapenda muziki wao wa Kongo. Imba muziki wa Kongo, masebene sebene hayo malumba, manyimbo ya Kongo. Wa Kenya nani mmemsikia anaimba sebene?
Katika yote ambayo Willy Paul ameyafanya na namna ambavyo Wakenya wamereact, so kwa kuona kwamba labda mziki wetu wa Bongo unapewa airtime sana kwao na ni kitu ambacho kimewaumiza, of course kinawakata. Ni time na sisi wa Tanzania tuanze kuukataa mziki wa Kenya, hata katika namna hii ndogo ambavyo unapenya huku kwetu tuufungie kabisa, na hata wakija huku tusiwape ile namna nzuri ya kuwapokea kama ambavyo tumekuwa tukiwapokea siku zote.
Hapana, sisi wa Tanzania siku zote ni wakarimu. Sisi tuna utu sana. Huwa hatuna asili ya kulipiza. Mwalimu Nyerere hayati alitufundisha upendo na amani na kutokulipa visasi. Sisi tutaendelea kuwapenda Wakenya. Wala sisi hatuna shida na Wakenya. Mimi ninachokiona kwa Wakenya ni stress. Muziki wao hauendi mbali, wako na stress. Sasa stress zinawaendesha wao, sio wao wanaziendesha stress. Kwa hiyo kwangu mimi hatuna haja ya kuwachukia, ni jirani zetu, ni ndugu zetu. Tunatakiwa tuwapende, na kikubwa zaidi wao hawataki kutengeneza chuki. Wao wanatakiwa kuja wajifunze, wajue kwa nini Diamond amefika hapo alipofika, Harmonize amefika hapo alipofika, Rayvanny, Marioo, akina Jay Melody, akina Kontawa, wajue, wajifunze. Wakishajifunza na wao wakafanyie kazi hayo ambayo watakuwa wameyaona kutoka kwa wasanii waliofanikiwa. Hiyo ni njia pekee ambayo tunaweza tukawasaidia. Sisi hatuna ubaya, hatutaki kulipiza mabaya. Sisi Watanzania tunawapenda sana Wakenya. Ndio maana wao wakati wanafanya vizuri sisi hatukuwalalamikia kwamba kwa nini wanapewa madili wao. Mziki wakati wa Nigeria unapendwa sana hapa na movie za Nigeria zinapendwa hapa. Sisi hatukulalamika. Kuna kipindi mtu alikuwa hawezi kutazama filamu za kibongo, anatazama filamu za Kinigeria tu. Lakini sasa hivi watu wanatazama filamu za Kitanzania. Kwa nini? Tulikubali madhaifu tuliokuwa nayo, tukajifunza kutoka kwa Nigeria na tukawaiga wa Nigeria. Leo hii movie zetu zimefika mbali. Ni why? Ni kwa sababu tulipokea mapinduzi, tulipokea madhaifu, tukakubali, tukaanza mapinduzi na tumefanikiwa. Muziki wa Bongo Flava ulikuwa uko nyuma sana hapo awali ukikompea na wenzetu wa Kenya, Uganda, Kongo. Sasa tulikubali madhaifu, tukayafanyia kazi. Leo muziki wa Tanzania umefika mbali. Kwa wenzetu sisi hatuna ubaya na wenzetu, tunawakaribisha waje wajifunze.